Acha kwenda kwa waganga eti ho, nataka nipate mtoto wa kike, nataka nipate mtoto wa kiume, nataka nipate mtoto sio anayefanana na mimi, sio anakuwa hivi. Acha kwenda kwa waganga, mambo mbona yako wazi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea bayana kabisa. Ukiachana na hizi elimu za secular hizi, wa philosophical knowledge, elimu ya Dajjal, elimu ya kipagani, hii elimu ya fiqh, yani elimu ya secular. Achana na hizi. Unaambiwa sijui zikikutana sijui hivi na hivi ndio atapatikana mtoto aliyefanana na wewe. Achana na hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba pindi, hii hadithi kaipokea Imamu Bukhari katika kitabu al-Iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akikaa na wanawake alikuwa anamuuliza baadhi ya maswali na nini, akamwambia iwapo mume na mke wakashiriki tendo, mume akitangulia kutokwa, yule mwana atafanana na mume. Ikiwa mke ndiye atakayetangulia kutokwa, basi mtoto atafanana na mama yake. Tumemsikia Mtume. Kwa ndugu zangu, mambo yako mengi sana. Mtume sallam yani kaeleza vitu vingi sana, na hii ni neema kubwa kwetu kwenye Uislamu. Ukirejea kwenye wapagani utapotea, kwa sababu kuna vingi sana mtu anabainishiwa vingi sana, kisha siku mtu utajikuta huelewi. Ndugu zangu, sayansi hii, elimu mnayoiona kwenye secular, hii elimu ni kopi tu, ni kajisehemu tu kakopi. Elimu kubwa sana ipo kwa Mwenyezi Mungu ambayo katupa, hiyo ndio elimu kubwa. Kubwa sana. Watu leo wanakufuru kabisa, mtu hata kuswali aswali kwa sababu ya hiyo elimu, kwamba kwa sababu unajua nini? Lengo la Masihi Dajjal kuiunda hii elimu ni ili kuweza kuficha vitu vingi sana ambavyo yeye yuko navyo. Hii elimu ya secular ilianza rasmi karne ya 16 kwenda 17. Karne ya 15 kwenda 17. Yaani kiasi hicho hapo kati ya karne ya 15 kwenda 17 ndio ilianza hii elimu. Lengo lake ni kuficha vitu vingi sana katika hii elimu. Awali ya hapo, kabla ya uwepo wa hii elimu ya secular au philosophical knowledge, elimu ya kufikiria. Ndio maana leo nashuhudia hata kama kuna ajali imetokea sehemu, traffic akienda pale wanataka kwanza kupima kisha wafikirie, ilikuwaje kuwaje, ikawaje ikawaje. Hawataki moja kwa moja kuuliza watu. Wapime. Kwa sababu elimu ya secular inafundisha kufikiria kwanza, yani ufikirie mwenyewe. Ndio maana mpaka leo pia unaambiwa mwanadamu wa kwanza asili yake sio udongo. Wanadamu asili yetu sisi ni nyani. Na mpaka leo bado hawajathibitisha hicho kitu. Sasa elimu hii imeundwa kwa ajili ya kufifisha, kumfanya mtu, yani iko tofauti na ile ambayo mwanadamu kaumbwa nayo kiasili. Tofauti. Ndio maana leo watu wetu wa Kiislamu wakishafika stage ya sekondari unampoteza mtoto kama uko makini. Anapotea. Kama alikuwa ni wa kwenda madrasa atapunguza, kama alikuwa ni wa kusoma Qur'ani atapunguza. Kazi ya Dajjal hiyo. Ndugu zangu, mimi kikubwa zaidi nimalizie kwamba Masihi Dajjal ndugu zangu kachapiga hatua kubwa sana kipindi hichi. Wapo watu wanasema mbona unamzungumza sana Dajjal? Au wewe ndio mimi namzungumza kwa sababu kipindi hichi hakuna kitu kikubwa zaidi cha kukizungumza zaidi ya Dajjal na fitna zake. Hayo mengine sijui fanyeni hivi kupoteza muda. Dajjal ndiye kiini, ndio anayepaswa kuzungumzwa sana hichi kipindi. Oh, shehe unakuja kila siku na mada moja Dajjal. Dajjal ndiye fitna kubwa kuzungumzwa kipindi hichi. Kubwa kuliko. Kwa hiyo siwezi kusema eti nitoke hapa nikumbushe hichi, na kati kipindi hichi hapa fitna zinazoendelea kubwa sana msababishaji wake ni Dajjal. Lazima tutamzungumza Dajjal, tutawakumbusha watu watakaokuwa wamejaliwa ufahamu na Mwenyezi Mungu wataelewa. Kwa ndugu zangu, inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.